Kaunti ya Bungoma.
Na huku hayo yakijiri, Wakenya walijitokeza mapema asubuhi katika uwanja wa Masinde Muliro ulioko katika mji wa Kanduyi, kaunti ya Bungoma, kusherehekea makala ya 61 ya sikukuu ya Madaraka na kujivunia kuwa Wakenya. Huku Wakenya wakiwa kwenye foleni kuingia kwenye uwanja huo, bendera za Kenya zilikuwa zikipepea kwenye kila barabara ambayo ilikuwa ikielekea kwenye uwanja huo, ishara ya upendo na uzalendo, hasa uhuru wa kujitawala.
Walivumilia kibaridi cha asubuhi kuadhimisha sikukuu ya Madaraka katika kaunti ya Bungoma, mmoja baada ya mwingine kwa umoja na utele. Kwa kipindi kifupi uwanja ukafurika pomoni. Ilikuwa fursa ya Wakenya kuonesha tamaduni zao mbalimbali, kuanzia mavazi ya tamaduni za kaunti hii na kitaifa, ikiwemo muziki, mashairi,
Wageni wetu wenye staha, karibuni, burudika nasi Bungoma.
Na ino culture hufanya mkulima ana stand firm. Ino culture hufanya wajawazito wanatabasamu juu wanajua mkulima anazalisha.
densi na talanta changa. Maafisa wa ulinzi pia wakijitokeza kuonesha usogora wao katika kulilinda taifa ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanaendeleza shughuli zao bila hofu ya utovu wa usalama. Wakivalia magwanda yao walipiga gwaride guu baada ya jingine kwa nguvu moja. Kwenye jukwaa kuu la rais na majukwaa ya watu mashuhuri, Wakenya waliovalia mavazi nadhifu ya kupendeza, mara kwa mara wakilazimika kushirikiana kujifunika dhidi ya makali ya jua, huku wakitenga kando tofauti zao za kisiasa ili kupata kivuli. Pazia ya sikukuu ya 61 ya Madaraka zinapofungwa, Wakenya wamejitokeza kwa wingi.
Tujitume mashambani, mbinu bora tumieni, kuzalisha kwa makini, tufukuze umaskini.
Sherehe hizi za mwaka huu zilikuwa chini ya kauli mbiu ya kilimo na utoshelevu wa chakula. Suleiman Yeri, KTN News, Bungoma.
Baadaye kidogo tutaangazia baadhi ya taarifa ama matukio kwenye sherehe hizo za Madaraka katika baadhi ya maeneo.